Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz. Yeah. Sasa hivi hata nikifa msiba wangu utaongezeka watu.
Ndio unajua kabisa hii Shigimbi.
Gimbi.
Wakuja huyu unajua kabisa.
Haki ya Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Mwijaku anasema kwamba Harmonize ana haki ya kuwa mwanamuziki bora ama msanii bora, lakini pia Harmonize anatakiwa awe mfano wa kuigwa. Hiyo ni posti ambayo Mwijaku DC wa Instagram amezungumza. Nikaona nimtafute manager Dingano anazungumziaje kauli ya Mwijaku kwamba Harmonize ni msanii au msanii wa kuigwa,
Ya, lakini kiukweli alichokiongea Mwijaku iko sahihi tu wewe.
kwamba Harmonize awe msanii wa kuigwa.
Of course, sana tena.
Yaani wasanii wote wajifunze kwa Harmonize.
Ya, yani kwenye kila kitu. Wasiingilie tu mambo yake binafsi. Ila kikazi, kimziki wamwige jamaa. Diamond lazima ajifunze kwa Harmonize, kwani mwalimu hawezi kujifundisha kwa mtoto? Dogo Janja anakuja kutufundisha vitu vingi sana. Sio wasanii tu, hadi sio watu wa kawaida. Tunatakiwa tuishi maisha ambayo kidogo ukipata uoneshe utofauti kati ya chini na mwanzo. Naelewa sijui? Sasa ukipata ujulikane umepata, ukikosa ujulikane umekosa. Maisha yapo hivyo. Ukipata tujue kabisa PTV sasa hivi ni amepata. Sio tumezoea ile ile sijui viti vya wataka kidogo maisha yapande bana. Sasa una hela bado unavaa viatu ambavyo vieleweki. Una hela unavaa jinzi za 10,000. Enda Mlimani City pale kwa Kongo vitu vya 400,000 vya 500,000 tia kwenye mwili pita hivi. Mwili wenyewe ndo thamani yenyewe hiyo. Unamthamini mwanamke unamuonga hela kuliko hata mwenyewe kuvaa vizuri. Kesho na kesho kutwa ukifa unavalishwa sanda 5,000. Bora uvae magwamba sasa hivi 20,000, 30,000, 40,000, 50, laki, 200,000, 300,000 utaelewa moja. Sio mpaka tufe ndo Allah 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 masanda mchango wa sanda na 10,000 tu mchango. Mchango wa nini kwanza?
Wewe tumia pesa kuzoea.
Una kazi gani mpaka unachangiwa sanda mchango 10,000? Sometimes tunatia naibu tu. Unafanya kazi mwisho wa siku sanda anakuja kutoa mtu mmoja tu. Why? Wewe ulikuwa unafanya nini duniani? Mungu ulikuwa muombi, pesa ulikuwa utafuti, mpuzi mmoja. Kama Mungu muombi, pesa nayo ulikuwa utafuti. 10,000. Wanatakiwa wajifundishe. Muziki sasa hivi umebadilika. Sasa hivi muziki umebadilika. Sio unavaa mabigi magi mabigi maki minywele michafu. Wamwige hata Mwakinyo minywele yako na minywele Mwakinyo mingi lakini misafi. Muda wote na sauti bana. Ngongo yenyewe machafu anatoa chafya, hata body spray hujapuliza kichwani za olive oil au sio bana?
Nani huyo?
Umebana vipini huko, vipini vyenyewe vinatoka usaa tu.
Nani huyo?
Au sio? Mimi sitaki kuongea sana hapo. Wenyewe washajijua waliko huko. Watakuwa wajibrand au sio bana? Msanii anatembelea ST. Why?
Kuna wasanii wanatembelea ST.
ST waachie wasanii wa singeli huko. Mwenyewe sijui. Mi Bongo Flava unatembelea ST. Bongo Flava unatembelea Toyota. Why? Toyota waachie kina Mwijaku na kina Baba Levo. Nissan. You know what I'm saying? Ndio utembelee.
Kwa hiyo Harmonize kajibrand.
Mimi nakwambia yule mtoto atakuja kufanya vitu vingi sana hapa mchini, hapa Tanzania. Mtakuja kuniambia.
Kwa hiyo hii tuzo ambayo Harmonize ameipata ndio dhahiri kabisa kwamba wasanii wa mwige Harmonize.
Achana tuzo tu. Harmonize akae kwa sababu ya kufikiria tuzo. Kama angefikiria tuzo asingefanya muziki mpaka sasa hivi. Mara ngapi kakosa? Wamuige kwenye muziki, kwenye kuandika, kwenye kuimba, kwenye ubunifu, kwenye idea, full stop. Mambo binafsi wayaache kama yalivyo. Kwa DC, shout out, iko sawa.
DC wa Instagram anasema kwamba naiomba serikali itoe tamko kuhusu ukubwa wa Harmonize.
Yeah, of course iko sahihi. Kwa sababu nchi za zetu tunaona wasanii wanavyokuwa wakubwa, serikali yao inakuwa support kuanzia kwenye kazi zao, majukumu yao. Unajua? Yeah, kwa hiyo yuko sahihi kwamba serikali ifikirie naye kumsainisha na kumsupport mwamba. Lakini mwisho wa siku ndio huyo Harmonize tunamuona sasa hivi ana shine, anapendeza, watu wanamsupport, Ulaya watu wanampokea, anapendeza, msafi sasa hivi. Unajua zile? Anajua kufanya kila kitu kwenye body yake, unajua zile? Yeah, ndio vitu ambavyo Mwijaku anavitaka. Msanii lazima kioo cha jamii. Kwa mfano kuna bondia hapa anamuita Hassan Mwakinyo aka Champion. Umeelewa sijui? Hamna bondia kama yule. Sio kwamba hamna wapiganaji, hapana. Jamaa anajibrand kuanzia jina, karia yake, Mpaka mwili wake. Yaani jamani msafi, iko smart yani. Yaani hata mtu akiomba game na Mwakinyo, chap ana sign. Kwanza akiangalia ngozi imenawiri, uso umenawiri. Sawa bana. Damu mwenyewe unaona kabisa iko bang, au sio bana? Yaani kapendeza na ng'aa, yani unajua zile. Yaani kiasi kwamba hata mwenyewe piga nayo ukimshika huyu jamaa vipi? Yaani kang'aa, yaani iko smart. Hasa bondia lazima uwe smart kama vile. Unaelewa? Sasa mabondia wetu nao wanatakiwa na hilo walichukue. Sio mbondia unakuwa mchafu mchafu. Unatoa harufu, unaenda dojo unatoa harufu, au sio bana? Unapigana una mijasho mijasho ovyo ovyo, au sio? Unashindwa kujiblandi. Bondia una usafiri mzuri, au sio bana? Bondia too much. Lakini Hassan Mwakinyo acha awe kioo cha jamii. Na watake wasitake wamuige Hassan Mwakinyo. Mwakinyo bonge la champion, anajua kujibrand kwanza, sio jina tu, hadi mwenyewe mwili wake, nyumbani kwake. Yaani ni mtu ambaye hana mambo mengi.
Kwa hiyo na Harmonize naye ni smart sana.
Ndio maana nakwambia si ndio hao watu na kukompea nao hao. Wewe mwangalie Mwakinyo sasa hivi kwenye posti zake au kuna akaunti yake. Yeye unakataa kama huyu ni Mtanzania. Utasema labda anaishi labda sijui Canada au Dubai hivi au Oman hivi. Msafi, anang'aa yani. Hata picha zake anajiandaa yani. Kwamba hii picha ninayoipiga nikiipost lazima ifike kwa watu wenye akili.
Huyu wa Morogoro, huyu wa Morogoro.
Eh? Ah. Mimi sitaki kumzungumzia mtu hapa, nimemzungumzia Mwakinyo tu. Wa Morogoro namjua wewe. Sije nikatukanwa hapa.
Kwa hiyo na Harmonize naye ni mwanamuziki ambaye yuko smart muda wote.
Wanatakiwa kuigwa. Mabondia wanatakiwa muige Mwakinyo na wasanii wanatakiwa muige Harmonize. Full stop.
Wasanii wa mwige Harmonize. Kuanzia nini kwenye muziki?
Kuanzia kuimba, mziki, idea, ubunifu mpaka usafi. Msanii kama msanii kweli una hela lazima uwe na chumba tukione kabisa hili jumba la viatu, jumba la nguo, jumba la mapafyumu, chumba cha nini, sijui cha malaba, sijui manini. Ndio msanii bana. Kama Mwambino. Unaona bana, ana duka lake mle ndani mle, ana chumba chake, kuna malaba huko, kuna majinzi, kuna manini. Yaani ukiingia mle ndani utasema labda shop fulani hivi. Unajua zile? Yeah, msanii unataka uishi vile. So msanii unaingia chumba kimoja kuna yaani viatu vinatoa harufu. Ah ah. Wewe unaona room ya Harmonize ile?
Yaani msanii anaishi humo humo, viatu humo humo, nguo humo humo.
Gesi umo umo, jiko umo umo, maji umo umo, TV umo umo, muziki umo umo, kinachokuwa kikujue.
Chumbani huko.
Ukisikia amekufa, mwili wa nini? Nyinyi mnashindwa kuelewa. Sometimes maji yanakana mieyusho, radio, TV, wewe kila kitu kipo, viatu navyo, panya ndani, menda umo umo. Utaacha kufa mapema. Utaacha kufa na pressure. Utaacha kuwa na kisukari. Lakini hebu angalia Harmonize, muangalie Mwakinyo. Wako smart, very smart.
Kwa hiyo Harmonize na Mwakinyo wanalandana hao. Smart.
Kama Mwakinyo anakula KO au sio bana? Basi Harmonize anakula light. Yaani Mwakinyo kwanza aombe game tuna na Harmonize. Ndio msafi mwenzake sasa. Hata mbavu zinafanana. Yaani wako bora, yaani ukiangalia wa boy, sio unanielewa sijui. Yaani ngozi yenyewe inakushawishi huyu mwanangu vipi huyu? Anakula nini? Anafanya mazoezi gani? Wewe bondia umeharibika haribika usoni mpaka mwili kama umechana chana nyembe kama kibaka bana. Ah, kuna sema wewe bondia, bondia ndo umia umia uso. Bondia ndo umuko muko na manundu muda wote usoni.
Labda wasanii sawa, wasanii watakubali kujifunza kwa Harmonize.
Hata kama wasijifunze kwa Harmonize, lakini usafi na idea ndo kila kitu ambazo anazo Dogo Janja.
Kwa hiyo
Watu hawataki kukubali, lakini mwisho wa siku ndo wanakubali hapo hapo. Chidi Benz anasema unakubali kiaina. Yeah. Ya unakubali kiaina yani. Yaani hutaki lakini unakubali.
wasanii wakunjue nafsi tu wakubali.
Walio safi.
Wajifunze kwa dogo pale.
Sana.
Yaani mwanamuziki gani awe wa kwanza kujifunza ama kufata nyayo za Harmonize?
Makaa ya Mawe na Marioo na Rayvanny. Mwambino ndo Makaa ya Mawe na Rayvanny na Marioo wanatakiwa wajifundishe.
Kwa Harmonize. Watakubali?
Ah, kwani wao wanakubali kila siku? Sio wanakubali vyumbani mwao single gani zinapigwa ndani au? Wanakubali hadharani?
Nani awe wa kwanza? Mmoja wapo au wa kwanza nani?
Mbino.
Wewe Mwambino au wa kwanza kujifunza kwa Harmonize?
Kwa mwanawe. Maana mtoto ndo alikuwa tajiri sasa hivi. Unajua unaweza kumlea mtoto, mtoto akawa na hela. Kaja kuambia baba kaa hapa, kala kutembelea hii hapa, vaa hivi, vaa hivi. Au unaogopa? Naogopa? Mimi mzee wangu sasa hivi anavaa suti. Namnunulia mimi suti anavaa. Lakini naamini hizo suti kama alivaa kipindi hicho sio suti za sasa hivi.
Sakata la Harmonize kujengewa sanamu nalo vipi?
Walijengewa tu Dodoma pale Kibidi, makao makuu.
Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz. Yeah. Sasa hivi hata nikifa msiba wangu utaongezeka watu.
Ndio unajua kabisa hii shigimbi.
Gimbi.
Wakuja huyu unajua kabisa.
Haki ya Mungu.
Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.